To increase us. Wakati ambapo Mungu atapanua kanisa lake, ndugu yangu, usibaki nyuma, kwa sababu kazi itakuwa mingi. Mtu wa Mungu ataconcentrate na watu wachanga ambao wameingia kwa wokovu, lakini wewe mtu wa zamani utaanza kulalamika, tumesahaulika. Mchungaji ameanza kuangalia watu wa pesa. Bwana asifiwe sana. Ameanza kuongea na watu wa pesa. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Maana watu Mungu anaweza leta, Mungu na kuna watu, lakini sisi ambao tumetangulia, let us grow. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu ambao unaweza simama kama uko peke yako. Haleluya, praise the Lord. Unaweza simama kama uko peke yako. Unaweza ita Mungu kama uko peke yako. Unaweza soma Biblia kama uko peke yako. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuja kanisani bila kuulizwa. Haleluya. Unajua kwa nini pastor wanapiga simu kukupigia mahali ambapo umeenda? Ni kwa sababu anajua kiwango chako uko wapi. Anajua. Kwa nini pastor anakupigia simu? Wewe ndio utakana upigie pastor simu. Nimeshikana na kazi. Hii inamaanisha kwamba you are growing, unakuwa. Mchungaji, nimeshikana na kazi. Mchungaji, nimeenda Tanzania kazi. Mchungaji ambaye ni baba atajua kwamba that son, that daughter is growing. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeshikana na kazi. Huyo ndio mtoto ambaye anakuwa. Mchungaji, nilienda kazi, sikupata nafasi ya kuingia kwa ibada. That child is growing. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe unatafutwa, si mbaya, tunafanya kazi yetu, lakini itafika wakati itakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Wewe unatafutwa na mchungaji mpaka watu wanaweza kuulizana, dada fulani alienda wapi? Ni kwa sababu umenyamaza tu, unafanya mambo yako, uko kwa shughuli yako. You don't even call the church and inform the church ya kwamba nimekuwa engaged na kazi, nimeshikana, nilienda nyumbani leave, nilienda leave. Huyo mtu anakuwa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Let us grow up. Hey, tukue. Bwana asifiwe sana. Tukue. Haleluya. Tukue. Tukue. Nataka ifike wakati ambapo mtu anaweza tamani watumishi wa Mungu kwa nyumba yake. Haleluya. Unaweza piga simu na kusema kwamba nataka watumishi wa Mungu. You call the office of the pastor. Sema kwamba I need the servants of God wakuja kwa nyumba yangu. Praise the Lord. Ijapokuwa tuko na desturi ya kutembea kwa manyumba za watu. Haleluya. Lakini fika wakati wewe unaweza tamani pia ya kwamba nataka watumishi wa Mungu kwa nyumba yangu. That's growing. Bwana asifiwe sana. That's growing. Unatamani watumishi wa Mungu wafike kwako. That's growing. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama juzi mahali tulipita, mtu akatuuliza kwamba mchungaji, mbona hukutupigia simu? Sasa unaona? Haleluya. Mbona? Mbona hukutupigia simu? Tulikuwa tunatembelea region nyingine. Pastor, kwa nini hukutupigia? Mbona hukutupigia? You could have called us. Bwana asifiwe sana. You know programs ya Nairobi. Unajua mtu kama uko sawa anakukaa inaongea. Unajua? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Growing up. Tuwe watu wa kukua. Wakristo ambao wanakuwa. Bwana asifiwe sana. Ili wakati Mungu anaongeza kanisa lake, usisahaulike kama wale wanawake wa Yerusalemu ambao walisahaulika. Bwana asifiwe sana. Ilibidi kanisa kukaa chini na kuchagua tena watu saba kuangalia wamama kwa sababu walisahaulika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Praise the Lord. Tuko pamoja? Wacha twende kwa hii. Vitu saba za msingi Ambazo tunahitaji katika kukua. Six basics things we need in growing. Vitu saba ambazo tunahitaji katika kukua, katika wokovu, katika imani, katika kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Number one, in order to grow, we need effort. Bwana asifiwe sana. In order for us to grow, ili tupate kukua, tunahitaji juhudi. Bwana asifiwe sana. Ili tupate kukua, tunahitaji juhudi, tunahitaji bidii. Praise the Lord. In order for us to grow, we need effort. Bidii, juhudi, ndiposa tutakuwa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tutakuwa. Amen. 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 Yes. Tunahitaji juhudi ndiposa utakuwa. Sijui unataka kukua area gani katika maisha yako ya kiroho. Unataka kuwa nani kesho? Inahitaji bidii. Unasema ya kwamba Bwana niinue kwa imani, ile ambayo tumezoea kusema Bwana niinue kwa imani, niinue kwa imani, and you are doing nothing. Hakuna vile utainuka tu namna hiyo. Utainuka namna gani? Lazima ukule chakula ambacho inaleta imani, ndipo utakuwa. You cannot just say ya kwamba Bwana niinue kwa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu na kuamini. Imani inainuka. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo in order for us to grow, we need effort. Inahitaji juhudi, weka bidii. Nataka kuwe mwimbaji. Fanya practice ndio kuwe mwimbaji. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Unganika na waimbaji. Tembea na waimbaji ambao wanakushinda, ndipo utakuwa mwimbaji. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes. Hata mimi I'm still growing. I'm still growing. Hata mimi bado ninakuwa. Nataka miaka 5, naomba Mungu, miaka 5 ambazo zinakuja, kuna mahali ambapo nataka Mungu anifikishe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm also growing. Amen. Amen. Are we together? Let us grow. So, in order for us to grow, we need effort. Sema effort. Juhudi. Weka bidii. Huwezi kuwa kiroho na unakuja kanisani kama umechelewa. Huwezi kuwa. Huwezi. You come to church ile siku unataka, alafu unasema unaweza kuwa. Huwezi. That's why you're sleeping. Unalala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kukua na unakuja kanisani kama umechelewa. Watu wameimba, watu wamefungua ibada, wamekuja. Bwana asifiwe sana. Kama kuchelewa, unachelewa mara moja kwa sababu ya magari, lakini si siku zote unachelewa ibada na unataka kukua. Hakuna, utakuwa namna gani? Utaimba hii mambo ya kusema kwa Bwana niinue kwa imani? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We have to do something. Lazima ufanye jambo. Hallelujah. Kula chakula ambacho itakuinua kwa imani. Are we together? Bwana asifiwe sana. Nataka kuwa mwimbaji, join the team. Fanya practice. Ndio utakuwa mwimbaji. Kaa chini ya wale ambao wameinuliwa, ndipo siku utainuliwa. Hallelujah. Praise the Lord. Pigia Bwana makofi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe sema kwamba Bwana niinue Na umekaa. Number two, in order for us to grow, we need to eat the Bible. To eat the Bible. Natumia hiyo term. We need to eat the Bible. Tunafaa kukula Biblia sawa sawa. Kukula Biblia ni kusikia neno kwa mara siku zote. Kukula Biblia ni kusoma neno la Mungu siku zote. We need to eat the Bible properly, sawa sawa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Where's your Bible? Usia, where's your Bible? Where's your Bible? Bwana asifiwe sana. If you don't carry your Bible, forget to be a pastor tomorrow. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama ubebe Biblia na unatamani kuhubiri kama vile nahubiri au kushinda mimi, forget about it. Praise the Lord. Ile utakuwa nayo ni ile ya ujuzi tu ya kichwa, ikiisha imeisha. Hiyo material ikiisha utarudia tu. Wazee walisema, wazee walisema, hii itakuwa imekwisha. Praise the Lord. You have to carry the Bible. If you want to become a preacher tomorrow, you have to carry the Bible. You have to read the Bible. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu ambao unapenda kusikia neno la Mungu siku zote. Bwana asifiwe sana. Ndiposa utakuwa. Maana hiyo neno itakwambia ABCD. Hii ni dhambi, hii si dhambi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linakwambia nyenyekea, na utanyenyekea. Alafu utainuliwa, maana unakula Biblia, unasoma Biblia. Kanisa say amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo we need to eat the Bible because the word of God is a source of faith. It's a source of salvation. Praise the Lord. It's a source of freedom. Hapo ndipo tunapata uzima, tunapata uhai, tunapata njia ya kuenenda. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo tunapata ukombozi katika Biblia. Kwa hivyo tukule neno la Mungu sawa sawa, ndiposa tukue. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tukue, so that we can grow. Hallelujah. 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 Umai chukua simu mahali watu wako ukashindwa kusema Bwana asifiwe. Kama umewahi shindwa kusema Bwana asifiwe katikati ya watu ambao hawajaokoka, jua kwamba bado you are not growing, bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tuinue mikono wapendwa, tusalimie Bwana. Haleluya. Umewahi sema ya yaani unashindwa kusema Bwana asifiwe katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Katikati ya watu. Amen. Ambao hawajaokoka. Kama hiyo jamaa ni Mluya, utamsalamia na Kiluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama huyo jamaa ni Mteso, utamsalamia kwa Mteso, kwa sababu the surroundings ni watu ambao wanakuona kama mtu mwingine jangili. Wakati unasema kwamba praise the Lord, sema kweli wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Najua kuna siku moja ndugu yetu Adongo, kuna watoto Adongo hapa. Usijali. Watoto Adongo alikuwa anatoa ushuhuda hapa, anatolea ushuhuda hapa. Bwana asifiwe. Hata msikie tu. Haleluya. Walienda mahali fulani na rafiki yake. Walipofika, huyo mtu akujua kwamba yeye ameokoka. Sasa alipofika kule, huyo rafiki akamwambia, Msadongo, si uomba. Ule akasema, nani anasema aombe? Bwana asifiwe sana. Haja pengine wakati pengine walikuwa warefu kule, alikuwa huyu mtu alikuwa mrefu, alikuwa nini? Akasema nani aombe? Huyu. Bwana asifiwe sana. Hakujua kwamba ameokoka. Alikuwa anatutolea ushuhuda hapa kanisani hadharani. Amen. Bwana asifiwe sana. Umewahi kosa kusema Bwana asifiwe katikati ya watu? Ni nini imekufanya useme Bwana asifiwe? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua kwamba bado. Amen. Bado.
Amen. Bado unahitaji kukua. Kwa hivyo hakuna mtu anasema kwamba ameshakuwa, amefika mwisho. Na mimi nimesema kwamba I'm still also growing. Praise the Lord. Nikitaka Mungu anijulishe yale ambao mimi sijajua katika kazi ya mahubiri. Can somebody say amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mtu alikuwa anatuuliza swali, mchungaji, umeenda Amerika, umekuta watu ambao wanaomba wanakaa, wamekaa tu wakiomba, wanakaa tu wakiomba, na wamekuzwa katika hiyo imani. Bwana asifiwe sana. Na meza hapo iko ya chai na mkate. Ukifeel njaa unaenda unachukua kikombe, alafu unakuja unaendelea kuku. Alikuwa anatuonyesha hiyo church. Akasema ukifika hapo utafanyaje? Utaamrisha watu na kwamba tokeni. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ilikuwa mtihani. Amen. Amen. Kwa hiyo tunahitaji tukue, ndiposa kesho tusichukuliwe na mafundisho mabaya yasiyofaa. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Hallelujah. Maandiko yanasema kwamba katika Hosea 4 ya kwamba Mungu akamwambia Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamia, wanapotea kwa kukosa maarifa. Haleluya. Tunaweza umia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama vile umetangaza hapa kuna mkutano ya wale wanataka kuoa na kuoleka. Hii si kitu ya siri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumeona vijana ambao wamechukua tu wasichana, kuchukua tu wavulana na kukimbia na kuchange namba. Bwana asifiwe sana. Alafu kesho mama ikuumana na kurudi tena kwa mchungaji. Mchungaji namna gani? Bwana asifiwe sana. Kama yule ndugu ambaye kijana ambaye alikimbia na msichana, akaokota msichana akakimbia. Kufika kwa nyumba, msichana anapika chakula, kisha pika chakula anasahau, anapika chakula. Chakula inaungua. Akipika mboga anasahau. Anapika. Bwana asifiwe sana. Anasahau, anapika mboga, mboga inaungua. Kila siku, kila siku, kila siku. Hata mlango anasahau kufunga. Ameenda shughuli zake na kupiga story. Bwana asifiwe sana. Unafanya nini? Nimesahau. Nimesahau. Bwana asifiwe sana. Sasa narudi kwa mchungaji, mchungaji nafanya. Ndugu, nitakupea fimbo. Urudi wapi? Bwana asifiwe sana. Urudi wapi? Wewe ng'ang'ana na kitu yako, ng'ang'ana. Hiyo trailer yako hiyo, ng'ang'ana. Ng'ang'ana kabisa. Bwana asifiwe. Tena nakuwekea wapendwa, esha kwa imani. Kwanza nikifika kwa hiyo nyumba, baba wa watu wakae wasiwachane. Hao watu wakae kabisa Bwana, wasiwachane. Hiyo ndio maombi tunaomba. Ili ukule kile ambacho ulipanda. Bwana asifiwe sana. Tukisema kwamba vumilia, anasema pastor anatuchelewesha, pastor anajua pastor ana wivu, pastor nilipata mtu tajiri. Sasa hiyo imetoka wapi? Mimi nione wivu sababu nimepata mtu tajiri. Praise the Lord. Hallelujah. Chapia Bwana makofi wapendwa. That's why we are calling you. Maandiko yanasema njooni tusemezane, kama vile Biblia inasema katika Isaya. Haleluya. Njooni tusemezane. Tusemezane. Bwana asifiwe sana. Tuombe Bwana kwa sababu ndoa pia ni safari katika maisha. Ukishaingia kwa ndoa hakuna kitu kusema kwamba kesho taacha. Ya kunanga. That's what the Bible says. Wakati ambapo unaenda kuapishwa unasema kwamba for the better, for worse. Sickness. Bwana asifiwe sana. Hizo zote sasa hizo umekaa na sasa hizo Bwana asifiwe. Unaona huko Yerusalemu mpya. Lakini wacha mambo iumane. Bwana asifiwe. Basi uko wapi? Hapa hapa.
Jamaa amebadilika. Sioni kama ni yeye. Ni huyu tu. Huyu ni John. Sioni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So we need to eat the Bible. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Hosea anasema kwamba watu wa Mungu wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa ni neno la Mungu. Are we together? Bwana asifiwe sana. Number two, in order for us to grow, number three, I mean, in order to grow, we need a spiritual hygiene. Ili tupate kukua, tunahitaji usafi ya kiroho ya kuacha dhambi na kufata Yesu, ndiposa utakuwa. Lakini kama unachanganya dhambi na mambo ya Mungu, hautagrow, utabaki pale pale. Bwana asifiwe sana. So we need spiritual hygiene, usafi ya kiroho, ndiposa tutakuwa. Haleluya, haleluya. Utaimbaimba na huku umebeba wanawake, umebeba wanaume, utakuwa. Haleluya. We need spiritual hygiene, ndiposa utakuwa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Mungu atakupea kibali, ndiposa ile neema ambayo Mungu amekupea ya kuimba itainuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. We need spiritual hygiene, kuacha maovu, kuacha mabaya, ndiposa tutakuwa. Lakini kama unakunywa kidogo, unakuja kanisani, bia iko Tusker, unatwanga, unakuja kwa kanisa, sawa, unakuja kwa kanisa, lakini you will not grow. Bwana asifiwe sana. Hutagrow. Amen. Hutagrow. Praise the Lord. Hey. Wewe uko hapa hapo nyuma na umechukia pastor, sasa utagrow aje? Kwanza mafundisho ya pastor utakataa. Unajifanya tu unasikia lakini usikii because you hate your pastor. Unachukia pastor. Na kwa nini unachukia pastor? By the way, I'm very friendly. Wakati ambapo umesikia kwamba kuna jambo mtu amekuletea kwamba mchungaji amesema juu yako, mchungaji sijui amefanyaje, kuja. I'm very friendly. Tunakuja tunasemezana. Usiwache kanisa kwa sababu pastor, nachukia pastor. Utaumia. Maana utakaa, hutajifunza neno ambalo mchungaji anahubiri. Bwana hatari sana kwa Mkristo. Kuja tuseme sana, I'm very friendly. Ukinifikia unaweza kunifikia. Bwana asifiwe sana. Ijafika wakati nitaanza kwa mambo ya appointment. Ukitaka kuniona na appointment. Bwana asifiwe sana. I'm still available. Ikifika wakati appointment, ndio kanisa imeongezeka. Kanisa imeongezeka, imejaa huko mpaka hapa chini. Bwana asifiwe sana. Sasa watu ni wengi. Bwana asifiwe sana. Itabidi ubook appointment. Lakini saa hizi bado tuko wachache. You can access to me. Hallelujah. Hallelujah. Usiumie. Usibaki ukiumia kwamba mchungaji, nimesikia mchungaji aliongea. Kuja. Tutasemezana. Nitakuuliza dada, ilikuwa aje? Ulisikia aje? Tutamalizana, tuendelee na safari. Praise the Lord. Wakati umejichukia, hutasikia neno langu, neno ambalo nakufundisha. Hata ushauri ambao nakushauri, hutasadiki na kuamini. Maana ulisikia na kwamba huyu mchungaji ubaya wake ni hii. Kanisa say amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu mimi huchukia. Mimi huchukia tu mabaya ambayo iko ndani yako, nakwambia wacha. Baada ya hiyo tunakula pamoja, tunaendelea. Hii wacha. Bwana asifiwe sana. Hii wacha. Amen. Yeah, na tunaendelea. Kanisa say amen. Amen. So for us to grow, we need spiritual hygiene. Namalizia. Number 4. In order for us to grow spiritually, in faith, economically, na vitu mbalimbali. Hallelujah. Hallelujah. We need a fellowship. Ushirika ya pamoja. Tuwe watu ambao tunashiriki ibada pamoja. Bwana asifiwe sana. Unapokuja kwa ibada, tumekuja pamoja kufanya ibada ya Mungu. Hapo pia wewe unapata nguvu, mimi pia napata nguvu. Unajua kila ambacho hujui. Bwana asifiwe sana. Usema kwamba umejua kila kitu.
Dada mwenzako anaweza kukuambia hapa nje ya kwamba dada, weka imani. Hata mimi nilikuwa na shida kama hii, lakini Bwana alinisaidia. Utakuwa umesaidika. Lakini kama umekaa nyumbani, ungepata huyo mama akikwambia. Lakini mama, unapotoka kule nje, mama mwingine amekukujia sema kwamba dada, ndugu wa kwangu amebadilika, ameleta shida. Wewe unamtia imani. Utakapotiwa imani, utasema kwamba kumbe utajua kwamba you are not alone. Hii safari kumbe ni ngumu. Hii shida iko kwa kila mtu. Bwana asifiwe sana. So we need a fellowship. Tunahitaji ushirika pamoja. Tuinuliane katika imani. Tujengane. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. We need a fellowship. Amen. We need a fellowship. Ibada, ushirika pamoja. Ndiposa tukue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo inatakikana tupatikane kwa ibada, tukimtukuza Mungu, tukimwabudu Mungu. Amen. Ndio unaona kila pastor huwa anahitaji kila mtu aingie mapema. Because wakati watu wananawa mikono, wewe hujanawa. Wewe umepata watu wameanza kukula. Alafu wanakuja tu na kuanza kumega. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie mapema. Tuabudu pamoja. Tuimbe pamoja. Twende pamoja. Hapo ndipo tuta grow spiritually. Can somebody say amen? Hallelujah. Tuko pamoja? Tunahitaji tuwe na fellowship pamoja. Number 5, in order for us to grow, we need discipline. Watu ambao tunakuwa na nidhamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nidhamu. Ukikuja kukaa kwa hiyo kiti ambayo tunakaa, angalia huyo mtu ambaye unakaa karibu na yeye. Umsalamie. Hey, umsalamie tu hai. Unaendeleaje mama? Unaendeleaje ndugu? Bwana asifiwe sana. Wacha kukaa kana kwamba ndugu, kila mtu ana kwake mbinguni. Hapa Nairobi ndio kila mtu akana kwake. Lakini mbinguni tutakuwa mahali pamoja. Kwa hivyo angalia ndugu mwenzako kama ndugu. Ukimwongelesha, muongeleshe kwa heshima. Umuulize kwa heshima. Discipline. We need discipline. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We need discipline. Amen. Amen. Hey. Hii si wakati ambapo tena bado unarusha mikono. Ukiuliza kitu kanisa. Hapana. Bwana asifiwe sana. We need to grow. Hii si wakati wa kurusha mikono na kupiga mateke na kuenda wewe ule umefika kwa gate. Hapana. We need to grow. Praise the Lord. We need to grow. Mungu wetu anataka tu grow. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukumbushwe sijui leo tutoe ndio utoe. Jua kwamba mimi ninafaa kutoa fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Chukua bahasha, weka fungu la 10 yako. Hata Mungu anafurahi, you are growing. Unajua kumwabudu na mali yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uhusiano zetu sisi kwa sisi inahitaji nidhamu. Amen. Ndiposa to grow. Hallelujah. Watu wasifike hapo kusema kwamba hiyo kanisa watu ni wakali. Hiyo kanisa, ai, kila mtu amefimba tu, hakuna mtu akona furaha. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.